J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Bwana, habari za asubuhi.
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, buheri wa afya.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa. Leo ni siku ya Ijumaa. Watu wengi washavaa dari hizi saizi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye Ijumaa karimu. Alafu na leo ni siku ambayo milango ya pepo inafunguka duniani. Kwa hiyo leo kuna dua kubwa sana litapigwa hapa maeneo ya Mikoroshini. Hiyo dua inaitwa Kurujuani. Najua hiyo Kurujuani? Hiyo Kurujuani uwemo, usiwemo na wewe utakuwemo. Dua inapigwa leo hiyo siku ya Ijumaa. Maana kuna watu wanaleta ule mdomo mdomo. Sawa eh? Mimi nilishachoma kichaka, kuna mtu ananiambia kuna msitu wangu kule. Ole wako moto ufike kule. Mimi nimechoma kichaka, huo msitu moto utafikaje? Moto unawaka hapa tu kule kote kusafi. Kule kwenye msitu wako mimi nafika saa ngapi? Sasa yale maneno maneno ya mdomo mdomo leo inasoma Kurujuani. Kabla kuelekea kwenye ibada ya Ijumaa inasoma Kurujuani alafu tunaenda kwenye ibada. Yule mwenye mdomo mdomo yoyote yule ambaye kashiriki kwenye kikao, kwenye kigenge, kwenye kikundi, kwenye kijiji kisako, wote watakaohusika wakifata watafata watakula jeuri yao.
Wewe ni mfuasi wa Mzee Magoma?
Si unaona hata kofia? Kofia nani hiyo? Kofia mimi nimepata kwa Mzee Magoma, sio hela nimenunua kwa hela yangu. Kwani mpya hii? Hii kanitolea kwenye begi, imekaa chini kabisa, nguo kibao, kaitafuta chini ndo kaiona kanipa. Kanipa juzi. Jana ndo nimeanza naye kazi. Leo hii na rewind mkanda. Na hii sitoivua mpaka nihakikishe pale Jangwani jengo lishaanguka. Ndio inaivua. Sasa zinawaka ndio itaanguka ile.
Mpango wenyewe kuichukua Yanga.
Ndio mpango wetu kwa sababu matajiri wote Tanzania Simba. Haribu Simba tushafanya mipango tuichukue na hiyo timu. Si ndio maana tumeua wanachama tuinunue. Unaona? Ndio maana tumwambia Mzee Magoma liibue. Umeona? Tukija liibue ile wanapigana bakola, sasa tunafanya yetu. Kwa hiyo tayari sasa wanapigana bakola. Sasa hizi unaambiwa pale ukivaa jezi nyekundu, ukipita tu umekuwa kama manyigwi. Nyigwi unajua kivaa rangi ya njano au ya kijani ukipita hata wakiwa kule wanakukimbiza. Ndio kinachotokea pale sasa hizi. Yaani kama manyigwi ukigusa tu wana wewe.
Ushakimbizwa?
Haya, Mziwanda juzi chupu chupu kwa mbananishi. Yaani chupu chupu angekuwa supu pale. Lakini naona kastuka fasta tukageuza chuma chake cha usafiri kiatu. Sasa unafikiri pale kwa kukingilika pale saizi hatupiti njia ile. Wewe kama una mipango kuja kutokea Ilala au Kuboma, ile njia ya kati usipite pale. Pale ni hatari. Kuna nyuki au hatari. Oh, yaani pale hakupitiki. Umeona kazi ya Magoma hiyo. Magoma aliyojua migoma ile mikubwa mikubwa ile. Sasa kalipiga moja tu. Nchi nzima wanacheza. Je, akipiga ile migoma mingine itakuwaje? Sio wataenda kuchezea nje ya nchi. Goma moja tu nchi nzima wanacheza. Je, yale magoma mengine akipiga utasikia mtu anachezea Marekani. Utamsikia mtu yuko Kongo anacheza. Yuko Somalia anacheza ile goma. Sasa si balaa, sasa wale makirikiri wamesema bwana tupigie ile goma na sisi tucheze. Sasa makirikiri wanashinda ngoma. Wamepiga simu jana nikamwambia tulia. Ngoma moja tu iliyopigwa kwanza subirini ngoma yenu itapigwa. Akipiga goma la pili utasikia kule Botswana. Makirikiri wanapiga ngoma wanacheza kule. Kwa hiyo tunaomba mzee aendelee na hii kofia kanipa, tutamsupport. Lolote analolitaka sisi tuko pamoja naye.
Lakini mzee Magoma anajitetea sana, anaonekana kama anaenda kushindwa vita hivi.
Hawezi kushindwa vita kati kesi tayari ishahukumiwa mahakamani. Sasa vita gani ashindwe? Wewe unajua siku zote ukitaka vita ya kushinda ya watu wachache hautaki kupiga kelele. Yeye kafuata mbinu za mnyama Simba. Mnyama Simba anapowinda apigi kelele. Ananyata, ananyata, akifika eneo la tukio tu anakustua na sauti kakukamata. Wewe utakimbia. Akitoa ile sauti hiyo umekamatwa. Unaenda wapi? Ndio kilichotokea. Yaani tunakuja kujua tayari hukumu ishapita. Sasa hizi wanaanza kuhangaika, watu wamegushia saini. Wewe unaona watu wa mahakama hawana akili. Upeo wao uko sawa. Mimi nashangaa mahakama hizi mnawachezea watu kina wakili wauni wauza mboga hawa. Kasimama kwenye vyombo vya habari siku ile ile alivyomaliza. Sasa hizi mngesikia yuko lock up. Tungemsikia yuko Central saizi. Lakini mpaka leo bado anatembea. Huku manake ndio mnaendelea kuchelewesha haya mambo. Hawa ndio wanaharibu taifa letu. Wakishaleta maneno maneno kama haya, kudharau vyombo vikubwa kwenye nchi hii kama teni. Unadharau vipi chombo kikubwa ambacho kinatuongoza sisi wote? Wewe ukasema ile mahakama ndogo ile. Kuna mahakama ndogo? Yaani ukiona sehemu mpaka ina hukumu hiyo kubwa, sio ndogo hiyo. Yule nitakiwa saizi ashakamata yule. Ndani yeye kama yeye kweli wakili angenshindwa Bernard Morrison. Si wamekesha siku tatu pale. Mbona kaishindwa ile kesi? Anaomba nakala ya hukumu. Haribu kaniambia mimi, hela yangu kaniingiza mkenge, nimepeleka FIFA kule hela yangu imeondoka na maji. Kumbe usio wakili. Nikamwambia tulia, dawa yake inakuja wewe. Ndio tumelivumbua.
Zungumzia mtu wa sheria hapo.
Mtu wa sheria wapi muuza mboga huyo? Kamshindwa Mkokotonombe.
Kipindi cha Mwakalebela akiwa makamu mwenyekiti kwenye ile klabu yeye na Msolwa. Hajamshindwa. So amesema amemuongezea mkataba miaka miwili. Mbona mkataba wake awali ulivyokwisha Mkoka kaseka ukataa ule mkataba? Mbona hukumpeleka kokote? Sikaondoka. Wewe ulisikia kashtakiwa wapi? Kamwambia yule sio wakili. Sio mimi, mchezaji wake tukamwambia yule sio wakili. Mimi nitasema nini? Yule sio wakili, yule muuza mboga. Tena anauza hapo stili hapo.
Lakini Yanga hilo swala washamalizana nalo kwa sababu tumeona wamesema wamepeleka hiyo kesi, wameomba iende mbele, wajipange vizuri, na sasa hivi wapo nchini Afrika ya Kusini wanaendelea na pre-season yao kama kawaida. Wamepata mechi kubwa za kujipima ikiwa wamealikwa katika kombe hilo. Wewe alikutishi kama mtani wao?
Hawezi kunitisha. Kwanza swala la kusema kwamba jambo limeisha sio kweli. Mimi jana nimekaa na mzee Mangoma, kaniambia hiyo kofia ikichanika kuna nyingine. Yes, anayo ya rangi yake tofauti na hii. Kaniambia nyingine ninazo nyingi humu ambaye nilikuwa navaa toka miaka 80. Ninazo. Hii hapa alionipa ya mwaka 68. Hii ya babu yake. Sio ya kwake yeye. Ya kwake yeye make mwaka 80 yeye ana kofia zake kama 5. Ila kanipa hii ya babu yake. Ananiambia ikiisha ninazo nyingine utakuja nitakupa. Hii kesi bado. Na jana kama umemsikia kaongea Kimwamba. Wewe unamuita msemaji wao unamuita Ali nani yule? Yule msemaji anaitwa Ali nani? Ah, kumbe unalijua eh. Yule anaitwa Ali Simba. Wao wanamjua kama Ali Kamwe. Yule ni Ali Simba, sio Ali Kamwe. Ali Kamwe anamuita babake alomtoa duniani. Yule ni Ali Simba, sio Ali Kamwe yule. Kamuita jana. Sasa wewe mtu unamchukulia masiala eh. Manara umemsikia akataka kumchafua akamjibu nini jana? Yes, anataka kunichafua mimi. Mimi sijui hiyo klabu, mimi sio mwanachama na sijulikani, yeye ndo anajulikana. Namjua toka yuko kwenye kitovu cha mamake. Namjua mpaka anatoka duniani. Leo ni dharau mimi yule.
Lakini hao watu ambao inasemekana hao ni mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wanahudumu Yanga, lakini Yanga inapata mafanikio.
Kile si kichaka chetu. Siku tushaamua sasa kile kichaka tunataka tukichome, tuchukue vitu vyetu tuweka kwenye kichaka. Muda ndio umefika. Tushakitia moto, tunataka tutoe vitu vyetu pale tukafanye maisha.
Kwa nini wasirudi kuihudumia Simba kama wana hizo taaluma na wanafanya vizuri kwenye timu pinzani? Kwa nini wasirudi Simba wakaihudumia Simba na ikafanya vizuri?
Siku zote mafahali yote hawezi kukaa zizi moja bwana. Wagawe wengine wakasaidia hao wengine bwaga bwaga hao. Kwa hiyo tumegawa mafahali kwa muda, tushachukua vile sumu zetu. Sasa hizi sumu ndio zinaanza kufanya kazi. Sumu inatembea. Wewe nyoka akikugonga muda huo unakufa. Si mpaka sumu itembee ipande kichwani. Kakugonga mguuni, mguu ule utaanza kushika ganzi. Sumu ile inapanda mpaka ifike kichwani. Ikishafika ndio unaondoka duniani. Sasa hizi sasa sumu haijafika kichwani, iko kifuani. Ndio inakaribia kichwani. Muda wote utasikia kila mmoja anaanza kuanguka. Kama unavyoona ule ugonjwa wa degedege ule. Au ule wa kuku ule, wa mdondo ule. Kuku anadondoka mmoja baada ya mwingine mpaka banda linakuwa leupe. Pale tunahakikisha pale pale baki lile jengo tu. Habaki hata sisimizi pale. Pale inabaki jengo tu. Ugonjwa ushaingia pale. Pale linabaki jengo tu. Mzee Magoma kokote ulipo, dua leo tutakuwa wengi na wote mliokuwa mbali, mnaopenda hili jambo liendelee. Tuna kisomo hapa. Maeneo ya Kilakala hapa tuna kisomo leo cha Kurujuani. Kama msojua kusoma Kurujuani maana yake nini? Kurujuani maana yake ni msako wa nyani. Alokuwemo, asiokuwemo, wote watakuwemo tu. Hiyo ndio inaitwa Kurujuani.
Wapinzani wako nimekuuliza, wana mechi wanacheza tarehe 20 na kitu na tarehe 28 hivi kitu kama hiko, na Kaizer Chiefs wanaanza mechi mapema sana na klabu kutoka pale Ujerumani. Hizi mechi za kujipima wewe hazikutishi wakirudi hapa Bongo?
Asa wana mechi au wana kikundi cha wauni? Kule kuna mechi au kikundi cha wauni? Sasa si wamealikwa hiyo mechi hiyo? Wao wana tamasha lao hapa siku ya Mwananchi tarehe 4. Wamekataa kucheza Kagame. Wewe leo na upeo wako sawa sawa, unachukua jopo lako unaenda kule. Yaani nguo ya sikukuu mtoto anaivaa siku 5 kabla ya sikukuu. Hivyo siku ya sikukuu ukivaa utasema mpya hiyo. Eti nguo ya sikukuu umeinunua umeweka kwenye begi mwezi mzima. Sikukuu bado siku 4 umewapa watoto wako wamevaa wanatembea nazo mtaani. Hivyo siku ikifika Idi Mosi tena hiyo utasema hii nguo ya sikukuu. Ile nguo ya kawaida washavaa. Siku ya Mwananchi tutaenda sisi pale. Tamasha mwaka huu itabaki moja. La wenyewe walioanzisha ndio watakuwa na tamasha. Sio umeona kuna mechi gani inachezwa inaonyeshwa sasa.
Lakini maana wamealikwa, wao ni klabu bora ndio maana wakaalikwa.
Klabu bora nani? Klabu bora wapi?
Young Africans
Afrika au klabu bora Tanzania bara? Sio hata visiwani hawamo juu. Tanzania bara hao ni bora.
mpaka wamealikwa, na maana wao ni bora wameonekana.
Kwani mbona hata Malawi wamealikwa mwaka jana? Jezi zao sio vile vijola sio wamezindua Malawi kwenye ikulu ya serikali? Au mwaka jana hakwenda na Mama Samia?
Mpaka wakialikwa, na maana kumbe wale
Mwaka jana hakwenda na Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Au kualikwa kawaida, si viraza? Viraza wote lazima waalikwe huko. Wamesikia Simba anaitwa huko. Simba yeye ndo anamwalika mtu. Utamuona hapa anakuja siku ya Simba Day hapa. Anaalikwa mtu utamuona hapa.
Yanga wana mialiko mingi kwa sababu wao ni bora.
Bora wapi? Hivi bora mtu anaweza kaanzia hatua ya chekechea? Mwanafunzi bora anaanzia chekechea? Wewe ushawahi kuona wapi mtoto mwenye akili anaanzia chekechea?
Bingwa kwenye ligi yako.
Bingwa hata huko Somalia kuna mabingwa, lakini sisi tunaona kuna vibonde tupu kule. Au Somalia bingwa hamna? Sudani Kusini bingwa hamna? Komoro hamna bingwa? Kule Shelisheli hakuna bingwa kule? Jibuti bingwa hamna? Hivi tukikutana na sisi tunapigaga goli 10 wale.
Na ndio maana wacheza ligi ya mabingwa hivi sasa.
Kuitwa ligi ya mabingwa hata kwenye bia mtu ukimshinda mwenzako kwenye pombe unakuwa bingwa.
Vibaka kimkaba mtu akishindwa bingwa. Mateja wako pale wanakula masadoni pale Temeke. Wako kibao wakipigana pale mtu akishinda anaitwa bingwa. Wasi mateja wale hawaitwi bingwa. Kwa hiyo bingwa kokote yupo, neno bingwa linaingia kokote kwenye kamusi. Yaani bingwa kokote pale. Ukishinda kitu chochote unaitwa bingwa. Kwa hiyo hapa anaitwa bingwa kwa sababu hapa mipango yao si mingi. Ndio maana unaitwa bingwa.
Wewe ulikuwa upendi ualikwe wewe?
Nani? Mimi naalikwaje bwana?
Simba Sports.
Mimi naalika. Mimi sio kilaza bwana nialikwe. Mimi professional naalikwaje sasa? Wewe Simba umeona mwaka gani kaalikwa? Azamu alialikwa kwenda Zambia. Simba kaalikwa mwaka gani? Haujaona Azamu kama amealikwa pale Zambia? Alafu unajua kilichotokea pale Zambia? Wakaulizwa, Tanzania mnaijua timu gani? Yaani kaalikwa Azamu, lakini wa Zambia wameulizwa wanasema wanajua Simba. Unajua sababu? Unajua sababu? Kwa nini wamesema wanajua Simba? Simba hapa walimpiga Mufulira Wanderers. Kapigwa 4-0 hapa mwana Simba hapa. Uwanja Uhuru ule. 4-0 kwenye mechi za kimataifa. Mechi ya pili rais wao. Sawa? Rais wao wa Zambia alikuwepo uwanjani pale. Tukajua Simba kashatoka. Na Watanzania wote tukajua Simba katoka. Simba kaenda pale mbele ya rais wako. Kaunda. Wamepigwa pale goli ngapi? Goli 5-0. Sawa? Pale Ndola pale wamepigwa 5-0. Hiyo rekodi mpaka leo vizazi na vizazi wanakumbuka. Unafikiri ya leo hiyo? Ya miaka mingi sana. Kwa hiyo Simba mtu wa rekodi tu. Yaani yeye haendi kwa kualikwa, yeye anaenda kumpiga mtu anaweka rekodi. Sasa wewe unaalikwa utaweka rekodi gani? Na kuahidi siku ya mwananchi tutaenda wana Simba tu. Unajua kwa nini? Wale hata wakiendaga kwenye nchi zote Uturuki huko wanaenda huko, sawa? Morocco, sawa? Kote walikokwenda kule. Kule wazee wa Kuala Lumpur kule. Si unapajua Malaysia, walishai kuweka kambi, wanajua ndio jina lao. Kule walienda kuweka kambi. Hakucheza hata mechi moja kirafiki. Wanaogopa kufungwa. Mechi wanakuja kucheza hapa, wanacheza na Matanganyasi hapa. Sijui timu si kutoka Mikwambe, Misugusugu ndio timu zao. Miwa FC ndio wanacheza nao, wanapiga goli 8, mtu mmoja anapiga goli 8. Akija kwenye ligi hata goli afungi. Kule na walikokwenda wameyakanyaga. Yaani kule wamefanyaje? Kule kuna watu wanaitwa Mr. Misondo. Wale Mr. Misondo wametokea South Africa. Unawaona wewe wazee wa makoti au kutoka Tanzania wale. Wale wametoka South Africa. Sasa wameuvaa mziki wa Mr. Misondo, utaonea huruma. Wanaanza kupigwa kesho. Si ndio wanacheza kesho tarehe 20?
Tarudi hapa.
Si ndio wanacheza kesho tarehe 20? Kesho wanaanza kucheza nao nani wanaitwa? Wolfsburg. Wolfsburg. Wa wapi hao? Ujerumani. Utawasikia Ujerumani ligi yao unajua Bundesliga mchaka mchaka. Sasa utawasikia hao. Watapigwa kama ngoma hao. Sasa wataki mechi ionyeshwe hamna mashabiki. Yaani mechi kubwa afu unaenda kucheza bila mashabiki. Wewe unacheza na wazungu afu unacheza kidalivazi. Huna shati. Ucheza na mzungu vae jezi tukuone. Unakuja kucheza na Kaizer Chiefs ambaye duniani haijulikani sasa hivi. Kwenye renki ya FIFA haipo. Renki zimetoka.
Kaizer Chiefs hamjui wewe.
Kaizer Chiefs hayupo kwenye renki. Kaizer Chiefs nani? Kaizer Chiefs kanipiga 4 kaja hapa kala goli 3 hapa. Anaomba mpira uishe kocha wao.
Lakini alikutoa.
Kanitoa lakini kocha wao alivyotoka pale kafukuzwa kwa sababu ya Simba. Wewe unafanya masiala Simba nini? Simba ni mnyama hatari sana mbugani. Sawa eh? Simba kajaa kifuani tu. Lakini ogopa. Ogopa kabisa. Ndio maana jamaa wanaomba tarehe 8 wacheze na Azamu. Lakini TFF wamemwambia haipo. Mechi ile ipo pale pale. Mbona mwaka jana mjaomba? Eti engineer anaenda kwenye kanuni ya kuboresha pale Jumamosi iliyopita viongozi wote wameitwa wenyekiti. Anaenda pale anasema mambo mawili hayataki. Hataki ngao jamii mechi ziwe mbili. Hataki swala la kuruka mageti wakate pointi. Kwa sababu washazoea. Sasa tunalipa hiyo hela. Hakuna kulipa hela hapa, faini na pointi 3 ziondoke. Kataki. Hasa ngao jamii kama angetaka kukataa si angekataa mwaka jana. Si ndio imeacha mechi mbili?
Wakati tumemsikia Ally Kamwe akiwa anafurahi mapema sana kukutana na nyie.
Muongo, huyu anaenda kuchekea chooni. Yaani akiwapa asemi, wananchi wengi kwani hawajui kama Simba bora? Hapa wanakataa hapa. Wanapiga kelele wakienda chooni Simba bora bwana. Sio siri ile pale sitaki kujionyesha kama mimi. Yaani wao hawakubali kushindwa.
Sio wewe kwamba unaiona Yanga bora vifaa vyote viko pale.
Yanga bora anaweza kuchukua mataji tu Tanzania bara. Mimi rekodi yao ninayo hapa hata ukiniamsha usingizini. Yaani wao uongozi wao wa mataji yako Tanzania tu. Sasa tumeshiriki mashindano mangapi? Tumeshiriki Kagame, tumeshiriki Tusker, tumeshiriki Muungano Cup, Mapinduzi. Sawa? Lakini ukifuatilia hayo makombe hayo, ukiwatoa hapa, wao kama samaki. Samaki Mwenyezi Mungu kaumba kile kiumbe kinaishi sehemu moja tu. Wa maji chumvi ule ukimpeleka maji baridi haishi. Na wa maji baridi ukimpeleka maji chumvi naye haishi, wote wanakufa. Samaki anaweza kuishi nchi kavu. Lakini mwe kuna kenge mle, mtoe nchi kavu kama anakufa.
Wale
Kuna kobe mle, mtoe kama anakufa.
jamaa wana Pacome, wana mtu kama
Pacome nani? Pacome ana miaka 80. Max ana miaka 85. Hawa watu wanakaribia nusu kumaliza karne. Hasa watu tusumbue sisi.
wanachama wale.
Chama unajua miaka mingapi?
Pale mbele wana washambuliaji wanne.
Chama ana miaka mingapi? Chama ana miaka 80. Ile kwa Simba anacheza kwa sababu Simba hutumii nguvu.
Tuzungumzie performance yao lakini.
Performance nini bwana? Angalia na umri, kazi na umri. Kuna kazi ya uangalie umri. Wewe ushaona riadha anakimbia mzee? Wewe ushaona kwenye mashindano ya riadha mzee anashinda? Ushawahi kuona? Wewe nijibu wewe mwandishi. Kwenye riadha mzee anashinda akikimbizana na kijana? Labda wakimbizane wazee tupu ndio mzee atapatikana mshindi, kwa sababu kwenye wazee lazima kinara ataonekana na kwenye vijana kinara ataonekana. Sio wazee wapange na kijana wakimbie riadha afu washinde wale kina Pacome. Wale hata Gongo la Mboto hawafiki wale. Wale mpaka Tazara tu pekee hawafiki, wanaishia hapo tu magorofani hapo.
Mwisho kutoka Mwembe Yanga mwisho magorofani washakata moto. Mimi nakuahidi tarehe 8 tutakuwa Simba peke yetu. Tutajutia viingilio vyetu. Sababu taarifa nilizokuwa nazo waingizi timu. Sababu mwenyekiti wao kaomba mechi iwe moja. Mbona mwaka jana kuomba? Kacheza na Azam kule Tanga. Kwa nini aombe mwaka huu? Kisa anakutana na Simba. Sasa tunamwambia bora wagailishe mapema ngao ya jamii. Ikiwezekana hao wakacheze na timu kutoka Zanzibar, JKU. Sababu kuna nako kwetu. Bingwa wa hapa akacheze na bingwa wapi? Wa Zanzibar. Alafu sisi tuletewe bingwa wa Ujerumani au Uingereza. Tucheze nao ngao ya jamii. Ngao ya jamii si wacheza mabingwa. Tuletewe Bayern nani wale? Bayer Leverkusen au Man City Uingereza. Sasa tutapiga nao hapa. Lakini nawaahidi tarehe 8 TFF watatulipa viingilio vyetu. Kwa sababu jamaa washatoa taarifa kwamba wataka mechi iwe moja. Hapo wataleta timu hao. Na saizi mzee Magoma ndo kachoma kile kichaka. Saizi watajadili kuelekea mechi hiyo. Wanajadili Magoma na sasa tunajadili timu yetu. Kitatokea nini pale? Na kuahidi zilikuwa goli ngapi nimeahidi? Goli 8. Ile siku tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya mkulima. Maana banda lao la muonyesho chama huyo. Tarehe 8 sikukuu ya mkulima, banda la muonyesho chama. Chama ndo banda la maonyesho tarehe 8.
Wao ndo wana kawaida ya kukupiga goli kwa tarehe. So unakumbuka kukupiga 5 walikupiga tarehe ngapi?
Kwani wao walivyopigwa goli 5 2012 ilikuwa tarehe ngapi? Eti ilikuwa tarehe ngapi?
Kumbushe.
Wakati wanapigwa goli 4-1 kwenye FM 2021 ilikuwa tarehe ngapi? Sisi hatuendi kwa tarehe. Sisi tuangalie tarehe wala muda. Sisi hata kwa saa 8 usiku tupigie simu tukutane Benjamin Mkapa tunapiga. La pale Kaunda kama uwanja unatosha weke magoli, sisi tunapiga. Sasa hivi tushaamua vichaka vao vote tunatia moto. Wewe unaona yale inaendelea hiyo. Ile kauli ilivyotoka tu. Udugu mala ubaya ubwela. Tayari hali ishachafuka. Yaani kauli tu ilivyotoka tu ya msimu huu ya Simba Day ndio ya mambo yameibuka. Wewe unajua hiyo kauli maana yake? Udugu mala, ubaya ubwela. Emediali yule Makonde wa Mauta, lakini anajua ubaya ubwela. Maana yake nini? Mpaka Makonde anajua Kizalamo. Mimi ndo Mzalamo sasa. Yule semaji la dunia, mimi semaji la nchi. Mimi nimetoka wilaya ya Kisarawe. Ndio wilaya ya kwanza iliyozaa wilaya zote kwenye nchi hii. Hata Dar es Salaam yenyewe ilikuwa Kisarawe. Sawa? Kwa hiyo mimi ni semaji la nchi. Alafu hivyo vingine visemaji vya vitimu kwenye nchi. Sawa? Kwa semaji wawili kwenye nchi hii, semaji la dunia, Ahmed Ally na mimi, semaji la nchi ya Tanzania. Yaani na Zanzibar pia. Sawa?
Mimi nikushukuru sana bwana.
Kabla ya kunishukuru natoa angalizo langu. Askari tunaomba tarehe 8 doka ziwe nyingi. Tarehe 8 doka ziwe nyingi. Gari yao inaingiaga ndani pa. Alafu wanasukuma inatoka. Doka ziwe nyingi. Wakati wanataka kutoa gari, zile doka ziwe magetini pale, ndio zinakuwa geti pa. Zisukume pale geti lisivunjike. Wale sasa tuna kazi nao tarehe 8. Hizi goli 7 walizonunua hizi kwa hao akina Saido tunataka tuzilipe tarehe 8. Sasa tunafanya comeback. Walipigwa 6-0 mwaka 77, tunaenda kuwapiga goli 10 kwenye mechi ya tarehe 8. Mimi nakuahidi.
Tarehe 9 nakuja hapa.
Utakuja na nitakwambia. Na hiyo tarehe 8 wewe tunakutanaga kule. Kwenye sherehe zetu wewe lazima uwepo. Kwenye sherehe za wananchi wewe uwepo. Kuna sehemu wewe haupo. Kwenye msiba, kwenye hitima, tulikuwa wote pale kwenye hitima, au tulikuwa wote? Wakati wanamsafirisha marehemu wao wanaenda kumzika, wewe kuwepo pale. Tarehe 30 ile siku wanakabidhiwa ubingwa wa 30. Si ndio siku marehemu kashakufa pale, alikuwa anasomewa wasifu. Si tulikesha pale. Watu wanaimba mapambio. Asubuhi tumeenda kumzika kule Jangwani. Si ulikuwepo? Tutakutana tarehe 8. Alafu tarehe 9 tunakutana hapa asubuhi kijio cha Mwembe Simba.
Je, nikaja nikaondoka bila video hapa.
Wewe huwezi kukosa video kutoka hapa. Umeona ikofia? Ikofia ya mwaka 68 ya katiba yao ambayo ndio inadumu mpaka leo. Ambayo ndio inajulikana na Lita, ambayo wamesajili ile katiba. So BMT, Lita ndio wamesajili ile katiba. Hiyo ndio wanaijua ikofia. Ilikuwepo pale wapi? Pale Kisutu pale. Hakimu anaijua hiyo Kisutu, ikofia ya mwaka 68 ndio alivaa mzee Magoma kwenda naye pale. Kanipa mimi. Sasa hivi amevaa kofia yake mwaka 2024. Ndio hilo unaiona ile mpya hii ya mwaka 68. Alafu mimi wanipige wale. Na kuahidi utakuja pale na hapa tutakutana. Si kwa mwananchi pia tunakutana pale. Pale tutakuja sisi tu kwa sababu nguo zishavaliwa South Africa. Pale kuna upya tena, unamtambulisha nani pale? Wasidhalilishe tamasha moja Tanzania msimu huu.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Nawatakia kila la heri, majukumu mema.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea.
barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.